Kliniki ya malalamiko iliyoanzishwa na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda ya kusikiliza pamoja na kutatua kero mbalimbali imeanza kuzaa matunda kufuatia mjane Mariam Yahya Hussein, mkazi wa jiji la Dar es Salaam, aliyekuwa akidai kudhulumiwa mali za marehemu mume wake kupatiwa ufumbuzi. Mariam alileta malalamiko yake mbele ya mawakili kutoka chama cha mawakili Tanganyika TLS wanaosikiliza kero mbalimbali za wananchi katika ofisi ya mkuu huyo wa mkoa, kueleza namna alivyohangaishwa kupata haki yake ya mali za marehemu mume wake licha ya kushinda kesi mahakamani mara kadhaa akipambania haki yake.
Kuleta hapa, angalia kamera. Karibu.
Kwa jina naitwa Mariam Yahya Hussein, nimetokea Dar es Salaam na nia na madhumuni ya kuja hapa baada ya kusikia tangazo la mheshimiwa la kusaidia watu wenye changamoto mbalimbali. Kwa hiyo niko hapa, nimesaidiwa na nashukuru Mungu, nimesaidiwa kwa haraka sana, na pia napenda pia kuambia wajane wenzangu wasikate tamaa, waje wapate misaada kama hii. Na pia napenda kumshukuru Mheshimiwa Makonda, Mungu amjalie na amweke kwa utaratibu huu aliofanya, ni utaratibu mzuri sana. Pia napenda kumshukuru Rais Mama Samia kwa kuweza kumweka Makonda na kumwamini na kumpa majukumu haya, na endelee kumweka. Changamoto yangu ni ndugu wa mume wangu. Baada ya mume wangu kufariki mwaka 2018 mwezi wa 4, walitokea ndugu wa marehemu, haswa huyo mjukuu wa kakake marehemu, kuzuia mali zangu, kunipeleka mahakamani, kunikana, kusema mimi ni mfanyakazi, sikuwa mke, na kuwakataa watoto, kudai ma DNA. Na meanwhile wanavyofanya hivyo, wanahodhi mali, wanachukua kodi, mimi hawanipi hata senti 5. Nimekaa kesi zote nimeshinda, lakini sina nachokipata. Kwa muda wote wa miaka 6 watoto hawasomi, hawaendi shule, wanaishi mazingira magumu na hatarishi, lakini mali za baba yao zipo, mali za mume wangu zipo, zinatumiwa na watu wengine. Ni kuna nyumba mbili, moja iko Majengo, nyingine mtaa Pangani, na zote zina wapangaji hapa Arusha. Nimepewa barua nipeleke mahakamani ili niweze kupangiwa kesi ishe, kwa sababu kesi inapokuwa mahakamani wameweka notice of appeal. Kila napokwenda wakiitwa hata tufanye settlement out of court, wanadai kama kuna kesi shauri linaendelea mahakamani, kwa hiyo siwezi kusaidiwa. So ni kila naposhinda wanakata rufaa, kila naposhinda wanakata rufaa, na rufaa mpaka ije kusomwa inachukua muda. Na hii ya mwisho ndo hata sijui tutapangiwa toka 2021, sijui tena itasomwa lini. Barua ya mahakamani itanisaidia mimi kupangiwa kesi ambayo imekwama.